Naam, karibu katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli hii ya Dr. Mbewa. Lakini pia kabla ya kuendelea niweze kukuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe, kisha ubonyeze na hiyo alama ya kengele ili uweze kujipatia masomo mbalimbali kupitia chaneli hii ya Dr. Mbewa. Wengi wameweza kufanikiwa kwa kupata masomo, lakini pia wengi wameweza kufanikiwa kwa kufika ofisini kwetu na kujipatia masomo mbalimbali. Basi leo ikiwa ni siku nyingine, nakupa somo hili ambalo au nakupa dawa hii ambayo itaenda kukusaidia wewe mwanamama ambaye unasumbuliwa na matatizo yako ya mfumo wa uzazi. Dawa hii itaenda kurekebisha mfumo wa uzazi wa mwanamke kwa wewe ambaye huwa unasumbuliwa na hedhi. Ninaposema mfumo wa uzazi namaanisha vile via vya uzazi vya mwanamke. Wewe ambaye unasumbuliwa na hedhi, wewe ambaye hedhi yako inakuwa ya maumivu, wewe ambaye hedhi yako inakuwa haikati, wewe ambaye hedhi yako haina mpangilio, wewe ambaye hedhi yako ikitoka inaweza ikatoka leo tarehe fulani, lakini mwezi ujao ikaanza tarehe tofauti na ile. Kwa hiyo hiyo ni hedhi ambayo imevurugika. Hedhi yako inakuwa na maumivu, ikianza kutoka hedhi unaumwa mpaka unashindwa kufanya kazi zako, unaumwa mpaka unashindwa kwenda kazini, unaumwa mpaka unashindwa kuendelea na majukumu yako. Basi dawa hii wewe mwanamama, wewe mwanadada, itakusaidia sana sana sana. Kuna mtu tangu aingie kwenye hedhi hajawahi kukata, basi dawa hii itamsaidia sana. Kuna mtu anaweza mwezi huu asiingie kabisa kwenye hedhi yake, akawa hajaingia kwenye hedhi kabisa, hajaingia period kabisa, unakuta anakuja kuingia mwezi ujao. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na hilo tatizo itakusaidia sana. Lakini dawa hii pia inaenda kufanya kusogeza kizazi karibu, lakini pia dawa hii itaenda kufanya usiwe na maumivu ya chango. Dawa hii itaenda kukusaidia sana wewe mwanadada ambaye unasumbuliwa. Lakini pia dawa hii itaenda kukusaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Dawa hii itaenda kupevusha mayai, lakini dawa hii itaenda kusafisha mirija ya uzazi. Dawa hii itakusaidia sana wewe mwanadada ambaye una matatizo katika mfumo wako wa via vya uzazi. Wewe mwanadada ambaye unasumbuliwa na tumbo tu ukiingia kwenye bleed. Wewe mwanadada ambaye bleed yako inakuwa inauma. Wewe mwanadada ambaye zikikaribia siku zako za bleed basi unaanza kuhofia, unajua kabisa naingia kwenye homa. Basi ni kuondoe hofu, mkombozi amepatikana. Hii dawa inaitwa Woman Deseases, inapatikana ofisini kwetu Gongo la Mboto, lakini pia inapatikana katika ofisi mbalimbali, maduka mbalimbali. Dawa hii utaweza kuipata. Lakini pia dawa hii ukitaka uipate kwa urahisi, unaweza ukapiga simu kupitia hizo namba na ukaniuliza vile ambavyo umekusudia kuniuliza, kwamba unahitaji ama ungehitaji uipate vipi. Lakini pia inategemea na wewe ambako upo. Kama upo Dar es Salaam basi itakuwa ni rahisi sana kuipata, lakini pia kama upo mkoani sio mbaya, unaweza ukatumiwa kupitia gari ambazo zinakuja mpaka mkoani kwako. Lakini kama upo nje ya nchi, upo Kenya, upo Uganda, upo Burundi, upo Kongo, upo Malawi, upo Zambia, dawa hii pia unaweza ukaipata na itakusaidia sana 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 wewe mwanadada ambaye unasumbuliwa na tumbo la uzazi ama tumbo la hedhi ama chango. Dawa hii itakusaidia sana sana sana. Hata kama wewe umeanza kutoka damu ni miezi mingi imepita damu haikati, basi dawa hii itakusaidia. Hata kama wewe mwezi mwingine unaingia period, mwezi mwingine uingie period, dawa hii itakusaidia. Lakini pia jambo zuri zaidi, dawa hii kwa wewe mwanamke ambaye umesumbuliwa, au wewe mwanamke ambaye umetumia dawa ama umetumia sindano ama umetumia vijiti, lakini umeenda kutoa hivyo vijiti na umeacha kutumia hizo dawa, sasa unataka upate mtoto, mambo yanakuwa tofauti, hedhi yako inakuwa haiendi vizuri, basi tumia dawa hii ambayo itaenda kusafisha mirija ya uzazi na ikafanya mirija ya uzazi kufunguka vizuri na kusafisha, ili iweze kupokea, ili iweze kupata mtoto. Basi Dawa hii utaipata ofisini kwetu Gongo la Mboto. Karibuni sana kwa wote ambao mtahitaji hii dawa. Mimi niweze kuwashukuru wote ambao mnafuatilia masomo, lakini pia wote ambao mmeenda mmenunua vitu ambavyo huwa naelezea na mmeweza kutumia na imewapa matokeo mazuri. Niweze kuwapa shukrani sana na niwape hongera kwa kufanya ama kwa kuthubutu kununua dawa na dawa umetumia na imekusaidia. Wewe ambaye una matatizo ya mwili wako una nuksi, basi dawa zipo ofisini kwetu. Wewe ambaye una matatizo ya bawasiri, wewe ambaye una matatizo ya vidonda vya tumbo, wewe ambaye una matatizo ya ganzi kwenye miguu, basi dawa ipo ofisini kwetu. Niweze kukukaribisha uweze kujipatia dawa mbalimbali. Shukrani sana kwa wewe ambaye unafuatilia masomo yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie. Amin.